Kwa mujibu wa takwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, uchumi wa mkoa wa Ruvuma umeendelea kuimarika. Kwa maana nyingine, pato la mkoa, yani gross domestic product, kwa bei za mwaka husika iliongezeka kutoka shilingi trilioni 3.1 mwaka 2014 hadi kufikia trilioni 6.1 mwaka 2021. Ongezeko hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilichangiwa zaidi na uzalishaji katika shughuli za kilimo na madini, hususani makaa ya mawe. Tunapozungumzia kilimo, tunaona kwamba uzalishaji wa mazao ya biashara hususani ufuta, kahawa, tumbaku, uzalishaji wake uliongezeka katika kipindi husika. Kwa upande wa madini, yaliyochangia kwa kiwango kikubwa ni makaa ya mawe ambayo yalichangia wastani wa asilimia 96.6 ya thamani ya makaa ya madini yote yaliyochimbwa katika kanda ya kusini mashariki. Vilevile, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Ruvuma umeendelea kuchangia asilimia 3.8 ya pato la taifa, ikiwa juu zaidi ya mikoa mingine yote ya kanda ya kusini mashariki, kwa maana kwamba mkoa wa Pwani, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Wastani wa pato kwa mtu katika mkoa wa Ruvuma umeendelea kuongezeka na kuwa juu ya wastani wa pato la mtu kitaifa. Wastani wa pato kwa mkoa wa Ruvuma uliongezeka kutoka shilingi milioni 2,184,632 mwaka 2014 hadi kufikia shilingi milioni 3,602,162 mwaka 2021, ikilinganishwa na wastani wa pato kwa mtu kitaifa la shilingi 2,798,224 kwa mwaka. Kwa mkoa wetu upo juu. Mkoa wa Ruvuma ni wa nne kitaifa kwa kuwa na wastani wa juu wa pato kwa mtu baada ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Iringa na mkoa wa Mbeya.